Na mtazamaji wa Global TV, karibu sana, nikukaribishe sana katika siku hii ya leo ambapo tunasherehekea siku ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na siku hii ya leo tunapita mtaani na kuweza kuona kwa namna watu wanavyosherehekea siku hii ya leo na kwa namna ambavyo wanazungumziaje uongozi wa rais wa awamu ya tano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika awamu yake hii ya miaka 5 na ikiwa tunaelekea kufanya uchaguzi. Wanamzungumziaje? Tutapiga story mbili tatu na watu na kisha tutakurejeshea wewe ambaye unatazama Global TV. Lakini kwako pia kama una chochote unaweza ka drop comment yako hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri. Karibu. Leo ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Mimi ninaizungumzia kwamba ni siku nzuri, tuko na amani, tuko na muungano wetu, hakuna ubaguzi. Kwa hiyo naifurahia.
Safi sana. Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Rais Magufuli na uongozi wake, utauzungumziaje na utamzungumziaje pia?
Nilikuwa napenda nipate nafasi kama hii.
Safi sana.
Rais Magufuli ananifurahisha. Uongozi wake unanifurahisha. Na mtu anapomsema mabaya ya Rais Magufuli, roho inaniuma. Yeye natamani niende nikamwambie kwamba kuna watu wanakuzungumzia vibaya. Roho inaniuma sana. Lakini Rais Magufuli amefanya vitu ambavyo hata nikiamshwa usingizini saa 8 za usiku naweza nikamuelezea.
Safi sana.
Uongozi wake ni mzuri.
Okay.
Na mambo anayofanya tunayaona. Hata mtoto mdogo ukimuuliza Magufuli ni nani anakuambia ni nani. Sawa kabisa.
Tuko kwenye mwaka wa 5 na tunaelekea kufanya uchaguzi. Ungepewa nafasi sasa wewe kama wewe kwamba unataka Rais Magufuli atawale kwa muda gani?
Mimi napenda Rais Magufuli atawali kipindi chote cha maisha yangu, kwa sababu mambo yanayoyafanya mimi yamenipendeza. Mpaka mtoto wangu wa kiume sasa hivi nasema rais angekuwa si Rais Magufuli, mwanangu angeingia katika njia mbovu. Angekuwa anauza unga, angekuwa sasa hivi yani haeleweki. Lakini sasa hivi mwanangu anaeleweka, mtoto wa kiume. Lakini yote haya ni kwa sababu ya Rais Magufuli.
Safi. Hongera kwa hilo.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Na napenda hata bango niandike nitembee nalo kutoka hapa mpaka Jangwani.
Leo ni siku ya kusherehekea muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo tunafurahi sana kusherehekea siku ya Muungano kwa sababu viongozi wetu, waasisi wetu, kitu walichokifanya ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sababu ukienda Zanzibar unajisikia kama upo nyumbani, ukija huku pia kama upo nyumbani. Kwa hiyo tunafurahi sana muungano.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gibson Ibrahim.
Asante Gibson.
Asante sana.
Naisherehekea vizuri sana sababu na hapa hongera wazee wetu ambao walitutangulia kwa kutuunganisha na kuwa pamoja.
Hongera sana. Na unazungumziaje uongozi wa rais ya awamu ya 5, Rais Magufuli?
Uongozi wake ni mzuri na watu tunajitahidi kufanya kazi kwa juhudi ambazo anazozionyesha yeye kiongozi wetu wa nchi.
Kikubwa ambacho tunazungumza siku ya leo ni muungano kati ya Tanganyika, ni kusherehekea muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini kitu kikubwa ambacho tunaongea na Watanzania ni kuhusiana na uongozi wa Rais Magufuli. Wao kama Watanzania wanazungumziaje muungano, wanasherehekeaje, lakini pia wanazungumziaje uongozi wa Rais awamu ya 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naitwa Given Mashishanga, lakini nikurejeshe kwa Kesnash aendelee kutupa mrejesho pia katika upande wa pili kule. Watu wako vipi katika siku hii ya leo kusherehekea siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Asante sana Given Mashishanga kutokea hapo ulipo. Mimi ni Snash na niko pande zangu leo. Unajua ni siku ambayo tunasherehekea muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, na of course pia kwenye hiki kipindi tunazungumzia mambo ambayo amefanya rais wetu wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli. Mimi kati ya vitu ambavyo sitasahau kutokea kwake ni ile speech ambayo alishai kuiongea bungeni ya kwamba kama hii sherehe itakuwa ni ya masimango kwa Watanzania, tukae hapa tulete muswada tubadili upana barabara uwe sentimita 2 basi. Watu wangu wa Sengerema bana, karibu sana, nipo mtaani napiga story na wadau mbalimbali, wanaambie wanasherehekea vipi muungano na mzungumziaje rais wetu wa awamu ya 5 kwa mambo yake ambayo anayafanya.
Naitwa Omari.
Mari, unajua leo ndio siku ambayo tunasherehekea muungano.
Ndio.
Na wewe unasherehekeaje muungano kwa staili yako?
Mimi nasherehekea kama hivi nipo kazini nini na naingiza mipango ya pesa, si unajua?
Au sio? Na muungano, yani kwa ukisikia muungano ni kwako wewe unauzungumziaje?
Muungano tunauzungumzia kiserikali, yani si muungano kama tuseme nini Zanzibar.
Tanganyika na Zanzibar.
Ndio hivyo yani.
Okay. Na rais wa awamu ya tano wewe kwako unamzungumziaje JPM?
Mimi namzungumzia fresh tu kwa sababu anapeleka miundombinu inaenda vizuri sasa hivi.
Okay.
Ingawa ndo kipato kimebana kimtindo, lakini mambo yanaonekana.
Muungano mimi sina cha kuzungumzia.
Okay. Na sasa hivi ni tuna awamu ya tano ya rais ambaye ni Rais JPM. Wewe unamzungumziaje kwa upande wako?
Bwana sijaanza kumjadili bado.
Okay. Je, katika amefanya mambo mengi, jambo lipi ambalo kwako unaliona ili katisha?
Ni mengi tu nakubali.
Au sio?
Yote yote tu.
Au sio?
Naitwa Yaya Kisina aka Tosco Boy.
Tosco Boy, yeah, acha nishikilie hapo hapo. Sasa Tosco Boy, unajua leo tunasherehekea muungano, au sio? Okay. Wewe ukisikia muungano, yani kwenye kichwa chako kinakuja kitu gani au unafikiria gani nini?
Muungano sisi tunajua kuna sikukuu za muungano kama zile tunazozifanya, lakini hapa sasa hivi kwamba rais wetu kwenye masuala ya muungano amesitisha kwamba kila mtu atakuwa anafanya harakati zake kama unavyoona tunafanya harakati zetu za Kitanzania. Sikukuu ya muungano hakuna. Tunaona fresh kwa zile pesa ambazo zilikuwa katika zinazidili katika masuala ya muungano, tunatengenezea barabara, tunatengenezea na vitu vingine. Imekuwa poa sana. Yeah.
Na hapo hapo kwenye mabarabara rais amefanya mengi sana. Kitu gani ambacho amefanya wewe ukaona yes katisha?
Nashukuru barabara zetu hizi kama unazoziona sasa hivi, ukiangalia Kimara wapi, barabara zinatanuliwa, zipo vizuri. Tunaona kwenye masuala ya nini kwenye uchaguzi ametuahidi vitu vingi sana vya kufanya, lakini tulikuwa tunaona kama tunadanganyiwa pale Ubungo kuhusu masuala ya madaraja, lakini leo hivi tunayaona madaraja yote yapo.
Bana, mimi naitwa Snash Infinity kutokea Global TV. Unaweza kunicheck kupitia Instagram ni snash_infinity. Na leo ni siku ambayo tunasherehekea muungano, na naomba nipeleke hongera, nipeleke pongezi, nipeleke pole kwa kila Mtanzania ambaye anastahili kuipokea. Kama ni pongezi basi chukua pongezi, kama una matatizo chukua pole, na kama ni shukrani pia chukua shukrani yako. Lakini muhimu ni kwamba endelea kukaa na sisi kwenye Global TV, hakikisha una like, una comment, una subscribe na hakikisha una share na mwenzako enjoy kila ambacho umekienjoy kupitia hapa. Bana, nasema asante sana.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.